Shukran sana Damiano, tutazame mchezo mwingine ambao hii leo unapigwa ni mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, mchezo ambao pia ni hatua nyingine ama mchezo mwingine wa nusu fainali.
Ndio.
Yanga atatoboa mbele ya Singida Black Stars ambayo inataka angalau ipate mataji mawili matatu. Imetoka kuchukua CECAFA, sasa hivi nataka Mapinduzi Cup. Je, Yanga atatoboa?
Ukimwangalia Yanga kwa mechi na Singida Black Stars, kumbuki Singida Black Stars mara mwisho kushinda ilikuwa lini?
Yeah.
Ila ukiniuliza Yanga nakumbuka hata msimu ulioisha pia Yanga ameondoka akiwa mbabe. Hata fainali ya Azam Federation Cup ambayo ilichezwa Zanzibar kule kule, sio?
Yep.
Hata fainali ya Azam Federation Cup ambayo ilichezwa Zanzibar kule, sio? Yanga aliibuka wina katika title hiyo, sio? Kwa hiyo simuoni Singida Black Star akija na mbinu zozote zile ambazo zitamfanya Young Africans kuweza kupoteza mchezo. Singida Black Star ataendelea naye kuwa mteja vile vile wa Young Africans.
Okay.
Atazidi kuuza bidhaa zake kwa Young Africans kama alivyokuwa anauza hapo mwanzo. Ukimwangalia Yanga haimbwi sana na hata uchezaji wake anacheza kwa nidhamu kubwa na kuheshimu mpinzani. Wachezaji ambao walikuwa nao ni quality yao. Atolokas yuko pale amerudi sasa hivi. Wachezaji wapo pale wakina Kibwana, Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto, though wengine wametoka kwenye Total Energies Africa Cup of Nation AFCON 25 nchini Morocco. Lakini hiyo haimaanishi kwamba mchezo wa leo watakuja kuanza. No, wale ambao wamepewa nafasi mwanzo kuonyesha viwango vyao, nadhani itakuwa ni muda sahihi wa kuonyesha hivyo viwango. Wachezaji wadogo ndo muda wao sasa hivi wa kuonyesha viwango. Na wakipewa nafasi na mwalimu Pedro Gonçalves amekuwa akionyesha hivyo na kufanya jitihada zozote zile kuweza kuonyesha kile kiwango ambacho mchezaji husika anacho. Kwa hiyo simuoni Singida Black Star akienda kudominate mchezo huu wa leo, zaidi namuona Young Africans akiingia kama dominant katika mchezo wa leo na Singida anaingia kama underdog, na nadhani Yanga anaweza akaondoka na ushindi wa goli 2 pia kwa sifuri.
Sawa, mechi ya kwanza kwa mara nyingine tena Mwalimu David Ouma Mkenya huyu akiongoza Singida Black Stars. Kitu gani cha kuzingatia, nini akifanya hasa kuchukua nafasi ya ushindi hii leo dhidi ya Yanga ambayo ni timu kubwa sana?
Ukiangalia kwa wachezaji ambao wametoka Singida Black Star wameuzwa. Soa yuko Simba sasa hivi, sio?
Naam.
Cheke yuko Yanga.
Yeah. Damaro.
Damaro Kamara yuko Yanga pale na ameshaanza kucheza.
Yeah. Yep.
Simuoni David Ouma akiingia na approach nyingine ambayo inaweza ikamchallenge Pedro Gonçalves, kwa sababu wachezaji ambao walikuwa tishio kwake mpaka sasa hivi amebaki ni Rupia tu peke yake na Khalid Aucho, sio?
Okay.
Lakini ukiangalia profile ya mwalimu wa Singida Black Star haijakuwa tishio.
Ndio.
Mchezo wake wa kwanza alimfunga Mlandege FC ambaye ndio bingwa mtetezi ambaye amemfunga kwa magoli 3-1.
Yeah.
Amekuja mechi ya pili ameingia robo finali. Mchezo huu na Young Africans nusu finali.
Yep.
Atakuja na approach nyingi sana, lakini sitegemei kumuona Yanga akiwa anabuluzwa uwanjani. Ni timu ya kwanza obviously atakuwa hivyo, lakini timu ya pili itakuwa ni Singida Black Star.
Okay.
Singida lazima atakuja na mbinu tofauti. Yaani leo atabadilika kutokana na miaka ya nyuma ambayo alikuwa akicheza na Young Africans. Na Yanga anaweza akakuachia kucheza mpira, lakini matokeo baada ya dakika 90 ni nini? Kwa hiyo Yanga anaweza akaingia akamwachia Singida acheze, sio?
Yeah.
Katika first half, katika zone yake na kutengeneza approach za tofauti tofauti, lakini baadaye sasa utakuja kumuona wachezaji wa Yanga ambao wanakuwa tishio kuweza kuamua mchezo. Usije ukashangaa kumuona Pacome Zouzoua akaanzia benchi, lakini akaja kipindi cha pili akatengeneza nafasi na kuweza kufunga mchezo wa leo. Wachezaji ambao wamesajiliwa pia watahitaji kuonyesha kwamba yes, Pedro Gonçalves ulinisajili mimi hapa Young Africans, lazima nije nitetee beji ya Yanga, lazima nije nitetee bendera ya Young Africans. Mashabiki na wanachama wanasubiria kile ambacho wanakihitaji kutoka kwangu. Kwa hiyo sina ile room ya kuweza kupoteza nafasi, sina room ya kuweza kufanya makosa yoyote ambayo yanaweza kugharimu timu. Namuona Yanga siku ya leo akiingia fainali, akafika fainali na akatoa pia ubingwa huu.
Cha mwisho kabisa kwenye mechi ya hii leo, Singida Black Stars vs Young Africans. Joseph Gede kutokea Singida Black Stars amecheza Yanga akaenda Singida baadaye akatoka. Amerudi tena, anawafahamu Yanga vizuri. Katika mashindano haya ameanza vizuri pia amepata nafasi ya kufunga. Unamwona akifanya umachachari mbele ya walinzi wa Yanga hii leo?
Simuoni Gede, simuoni kabisa, kwa sababu sio mchezaji tishio ambaye anaweza akakupa 100% kile ambacho kinatoka uwanjani na kile ambacho unakihitaji wewe. Si mchezaji tishio kama Prince Mpumelelo Dube, si mchezaji tishio kama Pacome Zouzoua, si mchezaji tishio kama Yao Atukula Kasu, si mchezaji tishio kama Yao, si mchezaji tishio kama Mohamed Hussein. Unajua, unaposema Joseph Gede, yes, anaweza akakupa matokeo katika mechi ngumu, lakini hana mfululizo, consistency hiyo hana. Kwa hiyo leo katika mchezo na Singida Black Star, I mean, leo katika mchezo na Young Africans anaweza akakuashua akakupa asilimia 50 ya 100.
Okay.
Kwa hiyo Asitoe zote, lakini pia analishwa na nani?
asitoe zote.
Kuna viungo ambao namba 8, namba 6 na namba 10 wanatakiwa wamlishe namba 9. Sasa je, hao viungo ni wakina nani? Na wakati viungo hao ndo tunawashuhudia sasa hivi wako Young Africans.
Akina Damaro.
Kwa hiyo Yes, Damaro, yes. Kwa hiyo unaona kabisa hana hiyo room ya kuweza kuperform vizuri. Bila kulishwa hawezi akafanya chochote. Na ukiangalia wachezaji wa Yanga wana viungo wengi. Maxi Mpia Nzengeli yuko katikati, Mudathir Yahya Abbas yuko pale, Pacome Zouzoua anakusubiri.
Duke Abuya.
Celestine Ecua yuko pale, Duke Abuya. Kwa hiyo unaona ni viungo ambao wanaweza kukaba na kushambulia wakati huo huo.
Bana, shukran sana. Ni tamati ya kipindi cha Sport Kick kwa siku ya hii leo. Tumeangaza mengi, hasa tukiamulika mapinduzi ama michuano ya mapinduzi kule Zanzibar. Hadi kufikia hapo hatuna la zaidi wala la ziada. Tukutakia wikendi njema, endelea kutufuatilia Kemgongo TV.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.